Ni mazoezi ya mchaka mchaka katika mitaa ya jiji la Dodoma iliyoandaliwa na klabu ya One Strong Family ambayo inazikutanisha klabu mbalimbali za jogging kutoka ndani na nje ya jiji, lengo likiwa kuhamasisha mazoezi na kushiriki usafi katika hospitali ya taifa ya afya ya akili. Washiriki wa jogging wanawataka wanawake kujitokeza katika kufundisha michezo.
Mazoezi ni afya. Mazoezi tunatengeneza afya zetu wenyewe, ni tiba. Tujitokeze kwa wingi, tujifunze, tutoke kuwa walimu. Wanawake tunaweza, tutoke kwa wingi.
Unapofanya mazoezi na unapoendelea kuwafundisha wengine, wanaelewa zaidi. Ukiwa mwalimu ni vizuri sana zaidi ya sana.
Madaktari wa hospitali hiyo wanasema pamoja na kufanya mazoezi kwa ajili ya afya, pia jamii inatakiwa kujenga mazoea ya kupima afya zao ikiwemo kuonana na madaktari wa saikolojia.
Sasa hivi ya maisha yetu ya kila siku tunakimbizana, si ndio? Yes. Kwa hiyo mtu kukutrigger kwa kitu kadogo tu utahitaji ushauri, si ndio?
Ndio.
Mfike hapo kuna wataalamu wa tiba ya saikolojia, tuongee, tusikilizane. Lakini cha mwisho kabisa tutunze afya zetu, sawa?
Ndio.
Magonjwa ya akili ni sehemu ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo sio kwamba tukifanya mazoezi tunaboresha afya ya mwili tu kwa fiziki, lakini pia tunaboresha na afya ya akili.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu jijini Dodoma, Uviodo, anabainisha kuwepo kwao katika kushiriki usafi katika hospitali ya taifa ya afya ya akili.
Wana matatizo ya akili lakini wanahitaji kuonyesha upendo na sisi ambao tuko mitaani. Kwa hiyo tumekuja kujumuika nao leo kwa kufanya usafi, lakini kwa kuweza kujitolea vifaa kama vinavyogharimu kama 150,000 ili kuweza kuhimiza jamii iweze kufanya usafi.